Baada ya kutangaza kwamba najiunga na ACT, nilipokea simu nyingi sana za meseji na za wito zikiniambia kwamba Mheshimiwa Membe, ulipo tupo. Sikuwajibu. Leo nataka niwajibu. Ndio. Sasa nipo ACT Wazalendo. Njooni. Njooni ACT Wazalendo. Naomba nizungumze na watu wa mikoa michache. Mkoa wangu wa Lindi hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Wananchi wengi sana wa mkoa wa Mtwara hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Nina wanachama wa CCM, narudia, nina wanachama wa CCM hivi ninavyozungumza wanataka waingie ACT Wazalendo. Siku niliyorudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi, katika kipindi cha nusu saa tu tulikusanya kadi 552. Lakini nina maeneo nane. Nina maeneo nane ambayo wamenipa takwimu. Siwezi kuisoma takwimu moja moja, lakini jumla yake tuna kadi zisizopungua 8,960 ambazo zitamiminika muda wowote kwangu ili nizirudishe kwenye Chama cha Mapinduzi. Na waomba wana CCM, wale wenzangu mimi waje. Milango iko wazi, Maalim Seif ameniambia na kiongozi wa ACT. Milango iko wazi kwao, tujiunge na ACT Wazalendo. Naomba nitoe wito kwa kambi la upinzani, kambi lote la upinzani. Ni lazima tuungane ili tuweze kumtoa mtu yule Ikulu, ili tumpeleke nyumbani akapumzike, ili tuyarekebishe haya mambo kama tunavyopanga kwenye mkataba wetu na wananchi, kama tunavyopanga tuufanye katika nchi hii. Ni vizuri kambi la upinzani, na hii nasema toka moyoni, mimi nimeingia ACT Wazalendo. Kambi la upinzani ni kubwa. Tukitaka tuchezewe ili tusiende Ikulu, shauri yetu. Tukitaka tuungane ili tuichukue Ikulu Oktoba, shauri yetu. Uchaguzi ni wetu. Lakini mimi naomba kabisa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuungane vyama. Kuungana kwa kauli inatosha, kwamba sisi vyama kadhaa kama walivyofanya wenzetu wengine wawili. Mrema amesema wa TLP, mimi rais wetu ni nani? Ndugu Cheyo naye sio ndugu Cheyo naye katangaza kwamba yeye inapofika upande wa rais, rais ni nani? Yule ambaye hatumsemi jina. Sasa na sisi tunasema hivyo hivyo kwa vyama vyote vikubwa na vidogo. Hii ni nafasi ya kuwaiga wenzetu wa Malawi. Tuache ubinafsi pembeni, tuache tamaa zingine zozote pembeni, tuungane pamoja katika ngazi ya taifa Ili tuende kifua mbele kuchukua uongozi wa nchi ambao barabara iko wazi. Nina imani na viongozi wa ACT Wazalendo watalibeba hili, na mimi kama mwanachama wa ACT Wazalendo nitashirikiana na viongozi wa ACT Wazalendo kukutana na wenzetu wa vyama vingine ili tuelimishane, tujadiliane na tuamue kwa pamoja kuwa na kiongozi mmoja ili twende Ikulu. Milango iko wazi ajabu kuliko mwaka wowote tangu tupate uhuru mwaka 1961. Ndugu zangu wana ACT.